Mnamo majira ya saa 10:30 jioni, Masoud Djuma, kocha msaidizi ambaye leo hii ametambulishwa na Simba kwamba anachukua nafasi ya Jackson Mwanja, aliwasili kwenye uwanja wa Uhuru akisindikizwa na mratibu wa Simba Selemani Abbas. Akaingia uwanjani, akasalimiana na benchi la ufundi, akaenda akaongea na Haruna Niyonzima, halafu akaenda kuongea na kocha mkuu Marius Omog. Baada ya hapo akaanza kuangalia mazoezi, akawa ameanza kazi rasmi. Lakini ujio wake una changamoto gani ndani ya Simba? Niko hapa na mchambuzi wangu Ahmed Hassan. Ukiangalia umbo lake anaonekana kama ni kijana mdogo tu ambaye yawezekana akalingana hata umri na baadhi ya wachezaji humu kama kina Mwanjali, wachezaji wa siku nyingi. Unaiangalia changamoto hiyo kwake yeye, ana nafasi gani ndani ya Simba hasa kuingia kwenye vichwa vya wachezaji?
Naamini umri wake hawezi akafika miaka hata 55 na umri wa wachezaji ambao wako ambao wanakwenda naweza kusema labda kwenda kuwaongoza, hakutakuwa kuna mabishano makubwa, kwa sababu tayari utakumbuka huyu kocha ana leseni A ya CAF, kwa maana ya kusema soka, kocha mwenye leseni A katika bara la Afrika. Kwa hiyo sidhani kama anaweza akasumbuliwa na changamoto ndogo ndogo za hapa na pale.
Moja ya sifa ambayo amekuwa akizungumzia kwamba ametoka kwao akiwa kocha bora wa ligi msimu uliopita. Lakini hata hapa tukiangalia Mark Maxime ndio alikuwa kocha bora msimu uliopita.
Naam.
Tunaangalia kinachoendelea kwenye timu yake. Lakini ukiangalia hata huko mbele Claudio Ranieri alikuwa kocha bora wa FIFA, sio tu kwa nchi yake, lakini baadaye baada ya hapo hali msimu uliofuata hali kwake ikawa sio nzuri. Kwa hiyo inaonekana kuwa kocha bora alafu msimu unaofuata mambo yanakuwa sio mazuri. Inawezekana hayo mambo sio mazuri akaleta Simba Afrika wameharibu zaidi kuliko walivyokuwa kabla.
Swala la kuto kufanya vizuri katika mashindano inategemea kwanza na falsafa ya nchi, lakini pia inategemea na namna ambavyo kocha umekuwa ukikiseti kikosi chako vizuri, lakini pia nafasi ambayo wanakupa. Mara nyingi makocha wetu hasa hasa katika nchi za Afrika Mashariki wanakuwa kama vile hawana mandate ya kusema chochote, kwa maana kusema kwamba pengine kama makocha wamekuwa wanapangiwa, lakini kila mmoja kwa nafasi yake, kama watampa muda lazima apewe, na mara nyingi wanasema ni vyema tukasubiri hekima na demokrasia za wakati kuweza kutoa matokeo ambayo yamefichwa nyuma ya mshale wa saa.
Irambona, kocha wa zamani wa Rayon Sport ya Rwanda, aliwasili nchini majira ya saa 7 mchana akitokea Kigali, Rwanda. Na hii ndio kauli yake ya kwanza baada ya kuwasili kwake.
Nakuja kusaidia timu ya Simba nitumike na mwenye yuko tena bila matatizo yoyote.
Lakini msimu uliopita ukiwa kule kwenu Rwanda uliripotiwa ukisema kwamba hautokuja kukubali kuwa kocha msaidizi. Nini kimekuleta kuwa kocha msaidizi kwa sasa?
Nimesema sitakuwa kocha msaidizi Rwanda. Rwanda hapana hapo. Nje unasikia nje ni nje, ni nje ya Rwanda.
Unaifahamu kwa kiasi gani Simba?
Simba wakati nilikuwa nacheza nakumbuka ni tucheza nao finali, nilikuwa ku timu ya Prince Louis ya Burundi. Tuchezea Mwanza finali ya CECAFA wakatufunga 1-0. Ni miaka mingi Simba ningali mdogo naisikia. Mshasikia. Na bahati pako wachezaji wenye tulikuwa tunacheza nao timu ya taifa Rwanda. Nasikia kama vile sio ya mara kwanza.
Muda mchache baada ya kuwasili alielekea moja kwa moja katika makao makuu ya klabu ya Simba yaliyopo mitaa ya Msimbazi Kariakoo jijini Dar es Salaam, na hapo akatambulishwa rasmi mbele ya waandishi wa habari.
Anaitwa Irambona Masoud Djuma. Yeye ndo atakayekuwa msaidizi wa kocha Omog kuanzia leo tarehe 19 mwezi wa 10. Na pia tumeboresha benchi la ufundi kwa kumteua meneja mpya anaitwa Richard Roberts. Yeye anachukua nafasi ya Dr. Kapinga ambaye alikuwa meneja kwa muda tuliokuwa nao mfupi, lakini kwa bahati amerudi kwa mwajiri wake